Mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno inayomkabili gavana wa Migori Okoth Obado imeingia siku ya pili hii leo katika mahakama Milimani jijini Nairobi. Afisa mpelelezi katika kesi hiyo Lilian Saka alitoa ushahidi kuhusu mauaji ya Sharon. Saka alieleza mahakama jinsi walivyofika eneo la tukio katika msitu wa Kodera, kaunti ya Homa Bay na kupata paketi za mipira ya kondomu, vifuniko vya chupa na damu. Zaidi ya mashahidi 30 wameorodheshwa katika kesi hii. Kesho, mtazamaji, itakuwa mashahidi watatu ambao wanatarajiwa kufika mahakamani kuelezea yaliyojiri. Jana shahidi wa kwanza, mpasuaji mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor, alieleza jinsi mwili wa Sharon ulikuwa na majeraha 7 ya kudungwa na kisu na majeraha mawili ya kukatwa mwilini. Katika kesi hiyo na mtazamaji, Obado Juma Oyamo na Caspar Obiero wanatuhumiwa kumuua Sharon Otieno na mtoto wake tumboni mnamo Septemba tarehe 3 mwaka 2018, kaunti ndogo ya Rachuonyo, Homa Bay.
Inspector Mary Mogere and the officers from Oyugis Police Station. And we were doing the reconstruction together with my colleague, Teresia.
And again, was the homicide team with you?
Yes, the homicide team was present and the DCI Homa Bay were also present.